Mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi baada ya vita baridi yanaendelea katika nchi wanachama wa NATO karibu na Russia. NATO inasema ni mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi tangu kumalizika kwa vita baridi. Ndege 50 zinafanya majaribio ya ulinzi wa anga za washirika huko Ulaya Mashariki. Historia haiko katika siku za nyuma. Russia inabaki kwa tishio kuu kipindi hiki, inasema. Lakini hili ni jambo zito. Zoezi hilo lilikuja kwa mshangao, ndege ambayo haikutambuliwa ilikaribia anga ya NATO. Ndege hizi zilikuwa zikizuia njia yake dhidi ya ndege za NATO na kurudi, alisema mwandishi wa habari wa BBC. NATO baadaye iliripoti tukio hilo kwa vyombo vya habari kwamba ilikuwa ni ndege ya Russia. Ikumbukwe kuwa huu ni wakati ambapo mahusiano kati ya Russia na NATO yako katika mgogoro mkubwa. Kosa moja linaweza kuzidisha hali kuwa mbaya zaidi. Ingawa vifaa vyote vya kijeshi vilionyeshwa, sio kila mtu anafurahia hilo, wanasema NATO. Kama sehemu ya mazoezi ya NATO, wanajeshi wa Lithuania wanafanya majaribio ya ulinzi wao wa ardhini dhidi ya mashambulizi ya anga. Nchi za Baltic ziko kwenye ukingo wa Russia au zinapakana na ni wanachama wa mpaka wa NATO. Hali ya sasa haitoshi kuizuia Russia na kujibu katika dakika za kwanza ikiwa hali itazidi kuwa mbaya, sio tu kwa Ukraine lakini pia Lithuania na mikoa yetu. Waziri wa ulinzi wa nchi ya Lithuania alisema, watu wa kawaida wa Lithuania hawangojei NATO, kwa pamoja wanajiandaa. Lithuania pia inawatibu wanajeshi wa Kiukraine waliojeruhiwa. Ikiwa watagawanya silaha zetu katika vipande vidogo ili tu kujilinda, vita vinaweza kuendelea kwa muda mrefu na matokeo yake yanaweza kuathiri sio Ukraine peke yake bali Ulaya nzima na ulimwengu wa Magharibi, alisema Dmitry Kaitanyuk, afisa wa kijeshi aliyejeruhiwa vibaya katika siku ya kwanza ya vita. NATO inaongeza ulinzi wake huko Ulaya Mashariki. Kazi hii ya kuongeza mafuta huhakikisha kwamba ndege inakaa angani kwa hadi saa 6. Hii imetajwa kuwa ni onyo kwa Russia kwamba imezuiwa kuingia katika anga ya NATO.